Wengine huuza vitumbua ili wapate riziki, lakini huyu aliuza vitumbua ili kuficha siri zake na siri za taifa. Kuna watu wengi kwenye mitaa ya jiji Dar es Salaam ambao hawajui kabisa kwamba wanaishi na hatari jirani kabisa na wao. Unamwona mtu ni muuza mandazi, muuza vitumbua au hata mtu wa kawaida tu, kumbe ndani yake amebeba siri nzito zinazoweza kutikisa nchi. Na ndio maana leo nakusimulia hadithi ya ajabu ya mwanamke mmoja mwenye tabasamu la mama wa nyumbani, harufu ya nazi kwenye nguo zake na vitumbua vitamu vinavyoleta wateja kila kona. Lakini nyuma ya hayo yote alikuwa ni jasusi hatari wa serikali. Mama huyu aliitwa Zainabu, lakini jina lake la kazi ni Agent Z-33. Mtaa mzima Buguruni walimjua kama mama wa vitumbua. Kila asubuhi kabla ya jua kuchomoza kabisa, alikuwa tayari ameshaweka jiko lake la mkaa, kashaandaa unga wa vitumbua na nazi, na harufu yake ilikuwa ni kama alama ya mwanzo wa siku kwa watu wa mtaa huo. Watu walimpenda. Alijua majina ya watoto wa wateja wake. Alikuwa ni mcheshi na mkarimu. Hakuna mtu aliyewahi kumtilia shaka kwamba alikuwa ni zaidi ya vile walivyomuona. Lakini nyuma ya pazia, Zainabu alikuwa ni kitu kingine kabisa. Alikuwa ni mmoja wa watu waliokuwa wamebobea kwenye idara ya usalama wa taifa. Aliwahi kufanya kazi nje ya nchi, akahusika kwenye upelelezi mkubwa, lakini sasa alikuwa katika operesheni ya kipekee kabisa, operesheni ya siri iliyoitwa Operesheni Sufuria. Siku moja akiwa kazini kama kawaida, mwanaume mmoja mgeni alifika kwenye meza yake ya vitumbua. Alikuwa amevaa suti ya kijivu, miwani mieusi na sauti yake ilikuwa ni ya chini sana. Wote waliomuona walizani labda ni mfanyakazi wa benki aliyeamua kuja kuonja vitumbua vya mtaa. Lakini Zainabu alijua ni nani na kwa nini yuko pale. Alikuwa ndiye mlengo wake wa kwanza. Kwenye mkono wa mwanaume huyo kulikuwa kuna noti ya shilingi 5,000 iliyopigwa pasi kama karatasi ya ofisi. Alipoitoa kununua vitumbua, alimkabidhi Zainabu kwa mkono wa kushoto, ishara walioelewana kwamba ujumbe umefika. Ndani ya ile noti kulikuwa na kipande kidogo cha karatasi kilichokuwa kimekunjwa kwa ustadi. Ujumbe huo ulikuwa na jina moja tu, Msekwa, na namba ya simu ambayo haikuwa na mfuatano wa kawaida. Zainabu alijua kazi imeanza. Usiku huo baada ya kuuza vitumbua vyake, hakurudi nyumbani moja kwa moja kama kawaida. Alipita kwenye banda la magazeti lililokuwa limefungwa kwa muda mrefu. Aligonga mara tatu mlango wa bati, akasubiri. Mlango ulifunguliwa na kijana aliyekuwa kama muuza vocha, lakini ndani ya ile banda kulikuwa kuna mlango mwingine uliokuwa umefungua njia ya chumba cha chini ya ardhi. Huko ndiko alikokuwa anapeleka taarifa zake zote. Hii kazi haikuwa ile mama. Msekwa analengwa hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa na cheo kikubwa serikalini na alihisiwa kuwa ni msaliti anayevujisha siri za nchi kwa maadui wa taifa. Lakini hakuwa na hatia ya moja kwa moja. Ushahidi ulikuwa ni kazi ya Zainabu kuutafuta. Alitakiwa kumvuta karibu pasipo yeye kujua, apate taarifa zake na hatimaye serikali ifanye uamuzi sahihi. Zainabu akaendelea na maisha yake ya kawaida, vitumbua vyake vikiendelea kuuzwa, lakini sasa alikuwa amebeba simu mbili, moja ya kawaida na nyingine ndogo ya kisasa iliyokuwa na uwezo wa kurekodi sauti kwa umbali wa mita 5. Kila alipokuwa anapata nafasi ya kukaribia kwa Msekwa, ama sokoni au kwenye vikao vya kawaida vya mitaani, alirekodi, alichunguza, na aliporudi kwenye banda la magazeti alituma kila kitu kwa wakubwa wake. Lakini siku moja mambo yalibadilika. Alipokuwa sokoni aliona uso usio wa kawaida. Mwanamke aliyekuwa amevaa baibui jekundu akimwangalia kwa macho ya kuchunguza. Hakutaka kuonyesha mshtuko, lakini moyoni alijua kabisa kwamba yule sio mnunuzi wa vitumbua wa kawaida. Akaendelea kuuza kama kawaida, lakini akili yake yote ilikuwa kwenye harakati za huyo mwanamke mgeni. Saa chache baadaye alipata ujumbe kwenye simu yake ya siri: unafuatiliwa, jihadhari na mtu wa ndani. Siku ya kumaliza kuuza vitumbua vyake kama kawaida, akili yake ilikuwa mbali sana na mkaa uliokuwa unawaka polepole mbele yake. Alihisi joto la aina nyingine, joto la hatari. Mtu wa ndani aliye karibu naye kiasi gani? Je, kuna mtu kwenye operesheni aliyemsaliti? Wakati mwingine kazi ya ujasusi haina tofauti sana na kuuza vitumbua. Lazima ujue nani ni mteja wa kweli na nani anakuja kukupola. Lazima usome tabia kwa macho, si kwa maneno, na lazima uwe tayari kuficha hasira yako ndani ya tabasamu. Hilo ndilo alilofanya Zainabu. Akarudi nyumbani, akasali kimya, akafunga milango yake kama kawaida, lakini usiku ule hakuweka jicho chini. Aliwasha redio yake ya siri, akafungua mafaili aliyokuwa amepewa kuhusu Msekwa. Kulikuwa na picha mpya, picha ilionyesha Msekwa akiwa katika mkutano wa faragha na mtu ambaye Zainabu alimfahamu vizuri sana, Comrade Baraka. Huyo alikuwa ni afisa wa zamani wa usalama aliyestaafu miaka miwili nyuma kwa kashifa za kushindwa kulinda faili muhimu la serikali.
Kama Baraka yuko kwenye picha, basi hiyo operation haikuwa rahisi tena. Ilikuwa ni mchezo wa paka na panya, lakini bado hawajui panya wao anavaa kitenge. Kesho yake Zainabu aliamka mapema zaidi ya kawaida. Vitumbua alivyovikaanga siku hiyo vilikuwa tofauti. Ndani ya bazi yake alikuwa ameficha kifaa kidogo cha kusikiliza mazungumzo, yani microchip recorder, ambayo ingeweza kuchukua sauti bila kugundulika. Aliandaa pochi ya vitumbua vyake kama kawaida, lakini leo alikuwa anapanga kupeleka mzigo maalum kwa Msekwa mwenyewe. Alipomkuta Msekwa kwenye ofisi ndogo aliyokuwa amefungua karibuni kwa kisingizio cha NGO ya vijana, alijifanya kama yule anafanya mara zote. Bwana mkubwa, nasikia leo unatembelewa na wageni kutoka Ulaya. Una bahati, vitumbua vya leo ni special kabisa. Msekwa alicheka, akampokea Zainabu kwa mikono miwili kama mama anayeheshimika. Hakujua kabisa kwamba alichokishika mkononi ni silaha ya siri kabisa. Zainabu akaondoka fasta, akatembea kwa mwendo wa kawaida, lakini moyo wake ulikuwa umeshaanza kuhesabu muda. Alikuwa anahitaji kurudi jioni ili kuja kuchukua rekoda ile. Kazi ya kupeleka ilikuwa ni rahisi, lakini kazi ya kuchukua ndo ilikuwa ni mtihani hasa. Na wakati huo alishajua tayari kwamba mtu mmoja wa karibu anaweza kuwa msaliti. Saa nane mchana alipokuwa amekaa kwenye banda lake la vitumbua, mtu yule wa baibui jekundu alirudi. Safari hii hakununua chochote kile, alipita tu kwa kasi, lakini akamwangalia Zainabu kwa sekunde 3 za ajabu sana. Sekunde hizo ndizo zilizomfanya Zainabu ajue ndio huyu, huyu ndiye aliyepo kwenye kundi la pili linalotaka kumzuia kufanikisha operesheni. Na usiku ulipofika, Zainabu alikwenda kurudisha hatua zake hadi kwa Msekwa. Alikuwa amevalia kama mlinzi wa usiku kwa hila na ustadi wa hali ya juu. Alijua kamera zipo, alijua walinzi wapo, lakini pia alijua njia ya kutokea nyuma, ile iliyokuwa inapitisha maboksi ya makaratasi. Ndio njia aliyoitumia kuingia ndani. Lakini alipofika mahali alipotarajia kukuta rekoda, hakuikuta. Badala yake kulikuwa na karatasi yenye maandishi: tulijua utarudi. Huu ni mtego. Usije tena. Alinyamaza, moyo ulimgonga kama ngoma ya vita. Lakini Zainabu hakuwa na kukata tamaa. Kila mtego una mfuniko wake. Na alijua sasa sio tu kwamba yuko ndani ya mchezo wa kisiasa, bali mchezo wa maisha na kifo. Msekwa si lengo tu, ni agano. Na mtu wa ndani anaweza kuwa mtu wake wa karibu kuliko alivyokuwa anawaza. Msikilizaji, simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jasusi wa Kike Muuza Vitumbua imeandaliwa kwa udhamini mkubwa wa DJ Toto Michel. Huyu bwana akiwa anapatikana Marekani, anajiita The International Emergency DJ Toto Michel. Yaani kwamba kwa burudani zote zinazohitaji muziki, basi hakikisha unampata mtu huyu. Basi na kwa udhamini mkubwa wa simulizi unakuwa unaipata katika chaneli yake pendwa inayokwenda kwa jina la DJ Toto Michel. Hakikisha umesubscribe kuendelea kupata visa vya kusisimua kutoka kwa DJ Toto Michel katika namna ya simulizi, movie, animation na kadhalika. Mimi ni Director Owen. Twende pamoja mpaka mwisho kupata kujua nini kilimtokea Agent Z-33 Zainabu baada ya kushtukiwa mchongo alikuwa anaupanga kwa Bwana Msekwa. Unaambiwa watu bado walikuwa hawajui kuwa vita kubwa inachezwa mbele ya macho yao kwenye mtaa wao, kwenye harufu ya vitumbua na kelele za sokoni. Lakini kwa Zainabu mchezo ulikuwa umebadilika. Ulikuwa sasa sio wa kukusanya taarifa, ulikuwa ni kuokoa uhai wake, taifa lake na hata heshima ya kazi yake. Usiku ule baada ya kupewa ujumbe ule wa tulijua utarudi, huu ni mtego, usije tena, hakwenda nyumbani. Alienda moja kwa moja kwenye kituo cha upelelezi kwa kisiri kilichokuwa kipo ndani ya saluni ya kinyozi, mahali ambapo nywele hukatwa mchana lakini ukweli hukatwa usiku. Alikutana na afisa mwandamizi aliyemfundisha zamani, Kamanda Fatma, mwanamke wa chuma aliyekuwa anampenda Zainabu kama binti yake wa damu. Ulikosea kumkaribia Msekwa haraka sana, Fatma alimwambia kwa sauti ya upole lakini kali. Wamekunusa. Na mtu wa ndani, mtu huyo ni nani? Zainabu alinyamaza, akamwangalia Fatuma usoni, alafu polepole akasema kwa sauti ya chini sana, ni Baraka. Na kuna uwezekano mkubwa sio yeye peke yake. Fatuma alipigwa na butwa. Baraka alikuwa ni rafiki wa karibu wa marehemu mume wa Fatuma. Kama yeye ni msaliti, basi mtandao huu ni wa kihaini wa muda mrefu sana. Siku iliyofuata Zainabu hakufungua biashara yake ya vitumbua, badala yake alijificha kwenye nyumba moja ya kulala wageni akitumia jina bandia. Alichokifanya ni kuanzisha operation ya mwisho, Operation Taa ya Nazi. Lengo ni kuvunja mtandao wa Msekwa, Baraka na mtu mwingine mmoja ambaye hakuwa amethibitishwa, lakini moyo wa Zainabu ulimwambia kitu. Mtu huyo alikuwa karibu sana, labda hata ni mmoja kati ya maafisa wake wa usalama aliowaamini.
Alitengeneza mtego wa kutumia taarifa ya uongo, akituma ujumbe bandia kuwa amepata video ya Msekwa na wanasiasa wa kigeni wakipokea $50,000. Ujumbe huo alieneza kupitia njia zake tatu za siri: njia ya Malkia wa Chai, njia ya Papai Bovu na njia ya Kibwagizo. Kila njia ilikuwa na walengo wake. Aliwapa wote tarehe moja ya kuonana naye faraghani, sehemu tofauti lakini kwa wakati mmoja. Kama kweli kuna msaliti, basi atasaliti kwa njia ya kujitokeza mahali pasipostahili. Na usiku ulipowadia, sehemu ya kwanza ilikuwa ni ukumbi wa sinema ya zamani iliyoachwa. Zainabu alijificha kwenye dali akiwa na kifaa cha kuangalia joto la miili. Aliyemwona akiingia hakuwa Msekwa, hakuwa Baraka, alikuwa ni Afisa Salim, mtu wa kiungo kwenye operation ambaye alikuwa akiwasiliana naye kila wiki, mtu aliyempa kifaa cha kurekodia mara ya kwanza. Ah, kwa hiyo ni wewe, alijisemea kimoyomoyo. Alimpiga picha, akarekodi mazungumzo yake ya simu, na aliporudi kituoni usiku huo, ushahidi ulikuwa mkononi. Mchana wa kesho yake serikali ilitekeleza msako wa kimya kimya. Msekwa, Baraka na Salim walikamatwa kwa mpigo mmoja. Taarifa hazikupelekwa kwenye vyombo vya habari, maana kilichofanyika kilikuwa ni kufunika aibu ya taifa kwa mikono ya wachache walio tayari kufa kimya. Na Zainabu alikaa kimya sokoni wiki nzima, hakuuza vitumbua, hakutabasamu. Alikaa ndani ya nyumba yake akiangalia albamu ya mumewe aliyepotea miaka mingi iliyopita kwenye operesheni ya kisiri, aliyebainika sasa kwamba alikuwa ameuawa na Baraka kwa kutaka kuficha siri za miaka hiyo. Machungu ya historia yalikuwa yamefufuka, lakini sasa alikuwa amefunga duara. Siku ya 8 alirudi mtaani. Mama vitumbua, kumbe umekuwa likizo? Ah, sio hivyo bana. Nilikuwa nikiwinda paka anayekula unga bila vibali. Watu wakacheka, harufu ya nazi ikatanda tena mtaani. Tabasamu lake likarudi, lakini nyuma ya macho yake bado kulikuwa na jicho la kijasusi, jasusi wa kike muuza vitumbua aliyefanikisha operesheni iliyokuwa taifa bila kelele wala sifa. Na hapo ndio mwisho wa simulizi yetu fupi, Jasusi Muuza Vitumbua. Imeandaliwa kwa udhamini mkubwa wa DJ Toto Michel na unakuwa unaipata katika channel ya DJ Toto Michel. Hakikisha umesubscribe kuendelea kupata visa vya kusisimua kutoka kwa DJ Toto Michel katika mfumo wa simulizi, movie, animation na kadhalika. Lakini pia kwa huduma za muziki katika sherehe, harusi, kitchen party, birthday party na mambo mengine, basi mcheki DJ Toto Michel kwa ajili ya kupata burudani ya kufa mtu ukiwa pande za Marekani, Canada na duniani kote. Anaitwa The International Emergency DJ Toto Michel. Tukutane katika kisa kingine hapa hapa DJ Toto Michel. Bye bye.